Kwa kusema kweli, mimi nimekata kauli kwamba nitajiunga na chama cha UDA kwa kugombea kiti cha Tigania West ifikapo mwaka wa 2022, kwa sababu chama tulikokuwa ndani pale, chama cha Jubilee kimesambaratika na inaonekana kwamba sio chama ambacho unaweza simama nacho upande huu uweze kupata kiti. Ukitaka kukosa kiti kwa upande huu, sehemu hii yetu ya Tigania West, simama na Jubilee na hapo utakosa ile kiti, kwa sababu watu hawapendi shughuli za Jubilee, hawafurahii vile Jubilee imeendeshwa, vile imepelekwa na vile imekuwa na ubaguzi. Kwa hivyo wameamua wote wataingia katika UDA. Nimewahimiza waingie katika UDA kwa wingi, ndivyo waweze kuhimiza kile chama, na kile chama ni chama chetu. Sisi wenyewe tumehusika katika kuunda kile chama, katika kuandika ile katiba ya ile chama na kuangalia taratibu zilizoko pale ndani, ndivyo watu wetu waweze kuwa na chama ambacho ni cha kitaifa na chama ambacho kinaaminika vizuri. Sisi wa Meru tumepata nafasi nzuri ya kuwa katika Governing Council ya Jubilee, na pia tunasimamiwa na mtu mmoja kutoka upande ya South Imenti, ndiye ako katika Governing Council ya, I mean General, I mean Governing Council ya Jubilee, sorry, ndiye ako katika Governing Council ya UDA. Kwa hivyo chama ni chetu na chama ni ambazo tunafurahia, na nahimiza watu wetu, tena watu wa Meru na eneo la Mlima Kenya waingie kwa hiki chama kwa wingi, ndivyo tuweze kushika hiki chama kwa nguvu, ndivyo kuweze kupata ile nguvu inatakikana, tuweze kufika watu wengi na iweze kutengeneza serikali ijayo, kwa sababu kikiunda serikali ijayo kupitia ule muundo wa kutoka chini kwenda juu, kuangalia matakwa na shinda za walio chini, ndivyo tuweze kuunda uchumi wetu vizuri. Inaonekana ni kazi ambayo ni jambo ambalo ni la maana kabisa, kwa sababu tutaweza kushikilia uchumi wetu na tuinue hali ya maisha ya watu wetu. Chama hicho kiko na madhumuni mazuri na kiko na malengo kuu ambayo yatawezesha watu kutoka kwa umaskini haraka na kupata ajira, wale wengi ambao hawajapata ajira kwa wakati huu.
Swala langu la mwisho ni kuwa tumeona naibu rais akisema ni kama ametelekezwa na rais mwenyewe ama ni madharau tu kidogo anaonyeshwa, na labda wewe ukiwa mwenye ambaye unasimama wa chama cha UDA ambayo imehusishwa na naibu rais, ungesema nini kuhusu pengine matamshi ya naibu rais?
Ukiangalia vizuri, kila mtu apewaje kazi huwa anapewa zile taratibu na kanuni za kufanya ile kazi. Na ukiangalia kazi ya naibu ya rais ile alikuwa amepewa, alikuwa kama msaidizi mkuu wa rais mwenyewe. Lakini ukiangalia ile kazi anafanya kwa siku hizi imeenda ikizorota, imeenda ikiwa ndo kiasi kidogo kabisa. Kazi yake ni kama imepewa yule anaitwa sasa kama Super CS ambaye ni Matiang'i. Kama Matiang'i ndio anafanya kazi yake, hiyo ni kumaanisha kwamba naibu wa rais hana kazi ile anafanya. Kwa hivyo akisema hivyo asemi uongo. Sisi tuliona zamani wakati Matiang'i aliteuliwa kuwa anakuwa mwenyekiti wa CS wengine, na hiyo ilikuwa jambo ambalo ama kazi ambayo naibu wa rais alikuwa akifanya. Na tumeona vile tunaenda mbele, inaonekana ofisi ya Matiang'i imehimizwa, imeinuliwa, imekuwa na nguvu zaidi kuliko ofisi ya naibu wa rais. Hapo tunaona ni ukweli, kuna ubaguzi na kuna njia ambayo, I mean, kuna mambo ambayo rais anafanya ambayo ni kinyume na taratibu na kinyume na katiba ya Kenya ya kujaribu kumzuia naibu wake kufanya kazi vile katiba inasema na vile taratibu zilizoko za nchi hii.